Kimsingi tulilinunua kutokana na mapato yetu ya ndani na ilikuwa ni bajeti ya mwaka 2018/19. Tulitenga fedha kwa ajili ya kununua gari la mkurugenzi. Si sawa kama mtoa taarifa fulani aliyesema kwamba tumenunua gari hilo kutokana na fedha za CSR. Na wala si kweli kwamba gari lile lilinunuliwa wakati madiwani tayari tumeshaenda kwenye uchaguzi. Wakati tunatoka tunaenda kwenye uchaguzi, ilikwisha pitishwa kwenye vikao vyetu vya bajeti na tukakubaliana kwamba tununue gari la mkurugenzi. Na utekelezaji wa taratibu za manunuzi zote zilifuatwa. Kama unavyojua, magari ya serikali kuna taratibu zake, kuna uumbaji wa kibali, taratibu zote zilitoka na wakaridhia kwamba gari hili mnalotaka kulinunua linunueni kama fedha mnayo. Maana ni kwamba kama watoa vibali, mamlaka zinazohusika kutoa vibali zisingekuwa zimeridhia, zingeweza kufanya mambo mawili: ama kutuzuia tusinunue, ama kutushauri tununue gari ambalo la thamani ya chini zaidi kuliko tuliokuwa tumeombea kibali. Kwa hiyo walitukubalia, tukawa tumenunua gari lile. Sasa baada ya kuwa tumelinunua, kuna upotoshaji ulitoka. Mimi nasema ni upotoshaji, na nadhani mamlaka za juu hazikushauriwa vizuri. Kwa hiyo gari lile likawa limechukuliwa, halijarejeshwa. Nirudie tena, gari lile tumelinunua kwa fedha za walipa kodi wa halmashauri ya mji wa Geita. Gari lile hatujarejeshewa. Na kwa kweli tunakokwenda ni hoja za ukaguzi. Tulikwisha andika barua TAMISEMI kuomba kurejeshewa gari lile. Gari halijarejeshwa, badala yake walitupatia gari jingine ambalo kwanza lilikwisha tumika, lilikuwa na zaidi ya kilomita 100,000, si zuri, lakini pili halilingani na thamani ya fedha zile. Kwa hiyo sisi kutumia nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba utusaidie pia kupaza sauti, kuwakumbusha taasisi za juu, Wizara ya TAMISEMI kwamba gari lile limenunuliwa kwa fedha za wananchi wa Geita. Taratibu zote za manunuzi zilifuatwa. Nirudie, kama wasingetupa kibali kwa maana kuturuhusu kununua, tusingelinunua. Lakini waliliruhusu wao wenyewe, wakatoa kibali, tukanunua lile gari. Sasa wamelichukua, badala yake tumerejeshewa gari ambalo limekwisha tumika zaidi ya kilomita 100,000. Na kwa kweli si imara na haliendani na thamani ya milioni 400 ambayo tulilinunulia lile gari. Tunatamani mambo mawili. Kwa kuwa wametupatia gari lile ambalo halilingani na thamani ya gari walilolichukua, waturudishie sehemu ya fedha kulingana na thamani ya gari walilotupatia sasa hivi, ili tuweze kununua gari ambalo linatustahili, ambalo ni imara na likiwa jipya.
Ambalo ni imara.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ufupi tu ni kwamba gari lile tunatamani lirudi kwa wananchi wa Geita. Haikutokana na fedha za CSR.
Na swali, hii gari waliowaletea walileta na maandishi kwamba labda tunarudisha hii, tunaleta hii gari kutokana na maombi yenu labda mlioleta. Kwa hiyo sasa tumefikia kwamba tumewarudisha hii gari, kwa hiyo ndio tumewacompensate na ile gari tuliochukua. Waleta maandishi.
Hawajaleta maandishi. Yes.
Kwa hiyo si ndio hivyo?
Ni sawa.
Halmashauri ni taasisi inayojitegemea, inaweza kushtaki na ikashtakiwa, si ndio hivyo? Ina mali zake. Kwa hiyo unashindwa kama zile fedha zilitolewa kwa ajili ya kununua ile gari, lazima tuione kwenye vitabu vya halmashauri, kwenye mali za halmashauri. Na kama haipo na hakuna vielelezo vya kusema kwamba hii gari iko wapi, lazima sasa ni mawili, imeibiwa, umenipata? Imeibiwa, na kama haijaibiwa basi hawa walifanya hujuma, gari hawakuinunua. Mkaguzi yeye akija hataki maelezo. Mkaguzi anataka document, kielelezo. 400 ulipeleka pale kuleta gari, gari iko wapi? Walichukua na nini na no, hivyo yeye sana anataka barua. Kwa hiyo ndio maana nimeliuliza, kwa sababu moja ya ALAT, hatupendi hizi halmashauri Ziwe zinapata mahati machafu. Tukipata na hati chafu inatokana na hoja kutojibiwa, hoja ambayo maelezo yake anamueleza tu ambalo halina, yani haionyeshi ukweli wa kujustify kwamba bana hiki hapa maandishi haya hapa, wewe unaomba maelezo tu. Na kipata hati chafu sasa, ALAT sisi tunakuwa na kadoa, tumeshindwa kushauri, umeelewa? Tumeshindwa kuangalia. Lakini sasa mkipata hati safi wote inakuwa ni nzuri na ALAT kwetu tunatembea kifua mbele. Sasa hizi hoja ni mojawapo ya hoja ambazo zinatuletea hoja za hati chafu. Sasa nimeliuliza na nipata maelezo hapa kutoka kwa mwenyekiti. Kinachotakiwa hapa ni either gari lirudi ama turudishiwe fedha milioni 400 yetu ambayo tununua ile gari. Na hizi fedha sio za mwenyekiti hapa, Mheshimiwa Constantine, si ndio hivyo? Sio zako hizo. Sio zako. Hizi fedha ni za halmashauri, ni za wananchi wa halmashauri ya mji wa Geita. Hivi vyombo hivi vya wananchi. Sasa niombe tutalichukua, tuombe kama walivyosema kwamba walitia gari. Kama kweli walikuwa na nia sasa wangeambatanisha na vielelezo. Na ukija kuangalia huenda walikuletea, lakini bado hajaingia kwenye umiliki wa halmashauri. Unajua magari yako sehemu mbili. Yapo magari tunatumia halmashauri lakini ya serikali kuu. Lakini yapo magari ambayo tunatumia halmashauri ambayo ni ya halmashauri yenyewe. Kama hiyo 400 tununua ni gari letu wenyewe halmashauri. Kwa hiyo hili nadhani katibu wetu tulichukue, tuweze kuliandikia, tulisemee kwa kauli moja, kwa kuomba hayo mawili, hoja ifutwe, iletwe vielelezo vya hii gari, lakini pia watukompensate na fedha ambazo sasa zingeendana na thamani ya lile gari yetu, ama waturudishie fedha zetu na gari hili tuendelee kutumia liweze kutusaidia. Na ukipata 400 hapa, ukipata 400, nadhani hata mkiamua sasa bana tunanua magari haya mengine, nadhani kama magari mawili hapo unapata, au tununue bado lile lile bado unapata lile. Kwa hiyo mimi nadhani hila kulisimamia na tutatoa majibu ya ziara yetu hii.
Jinsi ulivyolichukulia mimi ni kuombe tu kwamba uzidi kwenda nalo hilo. Hii ni haki ya wananchi wa Geita mji. Hiyo ni kodi ya wananchi ambayo ilinunua gari hilo, na kwa kweli hatukulinunua katika njia ambazo si halali. Tulifata vigezo vyote vya kiserikali na tukapata kibali, kama ambavyo tunatamani kuona halmashauri zingine ambazo zilikuwa na magari ya namna hiyo zikarudishwa kwenye mamlaka za juu, lakini baadaye wakayarudisha kwenye halmashauri husika. Tukiwa tunatafakari kwa nini la kwetu halijarudishwa, tunatamani kuona gari hilo linarudishwa kwetu, lakini kama wataona wakubwa kwamba halistahili kulitumia sisi, basi tupate sehemu ya fedha zile ambazo tulizitumia kununua gari lile ziweze kurudi kwenye halmashauri, halafu tununue gari ambalo pengine wao wakubwa zetu wanaona kwamba linastahili kutumika kwenye halmashauri ya mji. Kwa hiyo tunafurahi sana kuona Mheshimiwa Mwenyekiti umelichukulia uzito, na imani yetu ni kwamba serikali yetu ni sikivu hii, litafanyiwa kazi. Lakini ni kueleze tu kwa masikitiko kwamba kutokuwepo kwa gari hilo imeshaanza kuleta hoja za ukaguzi. Kupewa gari ambalo limekwisha pita, yani gari ambalo limekwisha tumika tukaletewa bila maandishi, tayari tumeshaanza kupata hoja za ukaguzi. Wakati unatupongeza kwa kuwa na hati safi, tunaanza kuhofu kwamba kutokuwepo kwa gari lile kunaweza kukapelekea halmashauri yetu ikapata hati chafu. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na katibu wako mtusaidie ili tupate ile haki ambayo kwa kweli ni ya wananchi wa Geita.